Kwa miaka mingi kaunti ya Homa Bay imefahamika kwa maambukizi ya juu ya virusi vya Ukimwi, lakini sasa juhudi zinafanywa kuziba mianya ya wagonjwa kukataa kutumia dawa za kupunguza makali kama inavyostahili. Mojawapo wa mikakati ni kuhakikisha wanaishi na virusi hivi vya Ukimwi na wanatumia dawa zao. Kadzo Gunga anaarifu zaidi.
Nilipopimwa nilipatwa negative, nilipatwa hasi yani. Tena mara ya pili nilipopimwa nikatoka chanya sasa.
Na wakati hiyo nilikuwa na stress mingi, hata nilikuwa wakati hiyo kawa nilikuwa tena mgeni wangu kama msichana, sikuwa na meza dawa kwa sababu nilikuwa na stigma.
Iwapo mtu hatumii ile dawa ya kwanza, kiwango ya kwanza vizuri, inaweza acha kufanya kazi. Kwa hivyo atakuwa anaimeza tu, lakini haimsaidii kwa njia yoyote.
When we came in 2013, our numbers for HIV infection rates were very high. They were 27.7, 0.6. And we said we must address this issue because this was affecting most productive age of our community. Cham Yath kwa Kiswahili inasema kula dawa.
Jua likichomoza kwenye upeo wa macho la Ziwa Victoria kwenye ghuba ya kaunti ya Homa Bay, shughuli za kuwavusha wasafiri kutoka ng'ambo moja hadi nyingine, wavuvi wakiwa na matumaini ya iwapo nyavu zao zitashika kitu, alimradi ni asubuhi na ndiyo chanzo cha siku njema. Licha ya utulivu ulioko, Homa Bay imekuwa ikipambana na makali ya virusi vya Ukimwi kwa muda sasa, ikiwa na mzigo mkubwa zaidi ya maambukizi. Lakini ripoti ya shirika la NASCOP mwaka 2020, licha ya kwamba kaunti ya Homa Bay ni mojawapo ya kaunti 21 ambazo zimejitahidi kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya Ukimwi kwa asilimia 50, bado ni kaunti ambayo inaongoza kwa maambukizi ya Ukimwi kwa ujumla. Safari hii tulivalia njuga kutathmini jinsi kaunti ya Homa Bay imejipanga kupunguza maambukizi. Boma la Patrick Ayemba, baba mwenye umri wa miaka 43, eneo hili la Dut, eneo bunge la Ndhiwa.
As.
Ni wakati wa Patrick kumeza dawa zake za kudhibiti makali ya virusi vya Ukimwi. Ujasiri ambao haukuwepo awali, Ayemba alipofahamu kuwa ana virusi vya Ukimwi mwaka wa 2006.
Kama uliona mimi huwezi amini, sikukuwa hata na hii sura hii. Mimi nilikuwa kama skeleton, sikukuwa na hii sura. Saa hii mimi nimejua ukiwa na stigma utaumia. Hii inatakikana umeze mzuri, hiyo dawa ukimeza mzuri, utagonjeka.
Ujasiri ambao haukuwepo awali, Ayemba alipofahamu kuwa ana virusi vya Ukimwi mwaka wa 2006. Hii ni baada ya kuugua kwa muda kabla ya kwenda hospitali ya rufaa ya Homa Bay kwa vipimo.
TB ilipatikana kwa siku hiyo. Sasa waliniambia au wakati hiyo drugs au kuwa naletwa hapa Ndhiwa. Waliniambia hii TB tumepima HIV pia imekuwa positive. Sasa enda Homa Bay, hata dawa ya TB haikuwa Ndhiwa.
Dunia ikambadilikia hapo, msongo wa mawazo na kutojikubali. Patrick akakosa kufuatilia dawa na hali yake ya afya ikaanza kudhoofika.
Nilikuwa na stress wakati hiyo, mamangu alikuwa gonjeka stroke, na nilikuwa tu nini mfulana mmoja. Na wakati hiyo bibi yangu tuliseparate na yeye, aliniwachia mimi na mtoto mmoja mwezi 9. Sikukuwa na meza dawa mzuri kwa sababu nilikuwa na a lot of stress. Wakati hiyo pia nilifail. Ikifika 2017 nilikuwa kuswitch to third line.
Kiwango cha tatu ambacho madaktari wanahoji ndicho kiwango cha mwisho cha matibabu na virusi vya UKIMWI.
Waliniambia walitaka kunipatia na hiyo dawa ndio mwisho kwa maisha yangu. Nikikosa kumeza hakuna dawa ingine tena.
Kwa sasa tuko tuna watu 29 ambao wanatumia madawa haya ya kiwango cha tatu eneo ya Ndhiwa. Uamuzi huo haufanyi kwa njia rahisi. Si rahisi kufanya hiyo test pia, si ati kwamba laboratory zetu haziwezi, mahabara zinaweza zikafanya, ila bado ni hela. Na jinsi nilivyokuambia, program zetu za HIV zinakuwa funded kutoka nje. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu. Iwapo hii cost ingekuwa transferred kwa mgonjwa, hawezi akaweza kulipa 10,000 kufanya test moja.
Kilomita kadhaa kutoka boma la Patrick Ayemba ni kwa kina Millicent Kareha mwenye miaka 19. Anatayarisha chakula cha mchana kuongeza nguvu ili aweze kumeza dawa zake za BGT. Millicent anaishi na virusi vya UKIMWI.
Sio mwisho wa dunia kuwa positive. So hivyo basi nilikubali tu kuchukua dawa, nikaanza kuchukua dawa na nimeishi maisha mazuri sana tangu hapo mpaka saa hii.
Usilofahamu ni kwamba Millicent alinajisiwa na kuambukizwa virusi vya UKIMWI mwaka wa 2018. Millicent alitoka shuleni jioni akarudi nyumbani na hapa alitakiwa kutekeleza majukumu ya kinyumbani, hivyo basi kuchukua mtungi wa maji na kuelekea mtoni. Ila kabla ya kuyateka maji, watu walimvamia na kumnajisi, na hapo ndipo alipoambukizwa virusi vya UKIMWI.
Hao watu walikuwa watatu na walivaa headgears. Sa mi pia tangu uzazini sikuwahi jua kitu kama hiyo, kitendo kama hicho kinaweza nifanyikia maishani. Hiyo ndo kitu ilinishtua sana mwanzo. Tena ilinifanya hata nitengane na watu shuleni. Ilinipea stigma ingine hapo. Hata nikiwa shuleni singeweza kuungana na watu. Hiyo incident tu before nijue niko positive, sikuwa napenda kuungana na watu. Hata michezoni watu wangecheza, mi nitengane tu na watu, nisiungane na watu kwa michezo. Niseme hata wakati wa lunch, ningengojea watu waserve mwanzo wamalize ndo niende niserve.
Na baada ya miezi mitatu ya tukio hilo, alipopimwa katika shirika la Dreams ambako yeye ni mwanachama, akapatikana kuwa na virusi hivyo.
Dawa na sikukubali mara ya kwanza. Nilikaa tu nayo, nikangojea 2 weeks kama bado nilikuwa naongeleshwa tu. Wiki 2. Walimu walikuwa wanaongea, huyo ni matron. Matron ndiye alijua sana sana. Before hata principal ajue, matron alijua. So matron ndiye alikuwanga akiniongelesha sana sana. Ndio nilipata hiyo ujasiri ya kudisclosea wazazi.
Lakini kadri ya siku ziliposonga, Millicent alipata ujasiri wa kuanza kunywa dawa zake ipaswavyo. Yeye yupo katika kiwango cha kwanza cha matibabu ya HIV, ila tayari amewekwa katika dawa ya BGT ambayo inajulikana kuwa yenye manufaa zaidi iwapo mwathiriwa atameza kulingana na mwongozo wa madaktari.
Dawa ya kwanza ni DTG. Huwa naichukuanga mchana. Na ni mbili, ni DTG na Septrin. Venye nilijua ati niko positive, kutengwa nilifeel, nilipata huko kutengwa tu shuleni kwa wanafunzi wenzangu, hasa wale wenye tulikuwa tunakutana nao hospitalini. Nilikuja kutengwa. Hadi mwenye nilikuwa nalala naye kwa bed hakunikubali tena. Sasa viral load yangu nilicheka tu jana ni 0 LDL, meaning I've done what we call TVS, that is total viral suppression.
Dawa ya tatu pia ni nzuri, ila jinsi wanavyozidi kuenda kiwango cha juu, unapata side effects zinazidi kuwa mingi ama zinakuwa intolerable kwa mgonjwa, lakini ni dawa nzuri. Tunapotoka kiwango moja hadi nyingine, ni dawa inazidi kuwa bora, ila tu bei ndio inakuwa ghali. Kama watu wengi watawekwa kwa hii dawa, inamaanisha serikali haitaweza kuendeleza kupatiana wagonjwa dawa kama hizi bure.
Usipokula kwanza DTG haitakusaidia, itakuwa na effect, inaweza leta cancer, Ama inaweza leta pia, sio cancer, ulcers. Juu kuna acid, saa kama hiyo acid ijapata chakula ndani ya tumbo, inaweza leta hiyo ulcers. Na pia kama hujakula inaweza leta abdominal pain.
A lot of HIV AIDS have been funded by donors. And we, for example, Homa Bay, we have started to budget a bit of money for HIV AIDS. For example, in health today, Homa Bay is doing about 35-40% for health. That's the general health. And I will not put so much money, I must say. Maybe 5% of that could go to HIV AIDS and family planning for that matter.
Katika ripoti iliyotolewa na shirika la NASCOP mwaka 2020, takwimu zilibaini kwamba Wakenya milioni 1.5 wanaishi na virusi vya ukimwi, milioni 1.4 wakiwa watu wazima na takribani 100,000 wakiwa ni watoto wachanga hadi wa umri wa miaka 14. Wanawake wanaongoza na asilimia 5.8, wanaume asilimia 3.1, vijana wa miaka 15 hadi 26 wakichukua sehemu kubwa ya jedwali hilo na asilimia 42. Ripoti hiyo ikinakili kuwa kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni 7, ikiwemo Nairobi, Lamu, Marsabit, Bungoma, Kakamega, Busia na Vihiga. Homa Bay ikiwa miongoni mwa kaunti zilizonakili visa vya chini zaidi vya maambukizi mapya. Je, siri yao ni ipi?
We encourage people to go for tests. And once you've established that you are positive, then we say, CHAMYATH, take medicine. And when we put it in Kijaluo and you do with a lot of guso, it comes out very well. CHAMYATH. And our people, if you go to Homa Bay today, when I start talking about it, they say, CHAMYATH. Yeah, CHAMYATH, HIV AIDS, CHAMYATH. So that went on very well.
Kauli mbiu hiyo wakilenga vijana na kuwasisitizia kwamba ni sharti wajilinde kutokana na makali ya virusi hivyo.
People, once we said CHAMYATH, we also tell you you have to adopt a responsible sex behavior. Zero grazing, as it were.
Saa hizi tumefikisha asilimia 44 kwa zile mipangilio za dunia, zile tunaitanga targets. Kwa hivyo tutajaribu sana ndio tufikie hizo targets, na ni lazima sisi wote tuungane mkono pamoja ndio tuweze kuangamiza hii janga la ukimwi.
Ni mwamko mpya kwa kaunti ya Homa Bay, na jua linapotua kwao ni kutia bidii zaidi ili kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, katika makala maalum ya CHAMYATH.
CHAMYATH kwa Kiswahili, kula dawa.